Naam, karibu sana mtazamaji na asante sana kwa kutuazima muda wako. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Watu watano wa familia moja wakiwa ni mama na wanawe wanne wamefariki kwenye ajali ya barabarani iliyotokea eneo la Mbaruk kwenye barabara kuu ya Nairobi Nakuru hii leo asubuhi. Inadaiwa dereva wa gari lililokuwa limewabeba watano hao alikuwa akiliendesha gari hilo kwa kasi kabla ya kugongana ana kwa ana na lori. Hemi Gilda Mugeni na taarifa hiyo.
Jumanne asubuhi katika eneo la Mbaruk kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Na haya ndiyo mabaki ya gari hili aina ya Mercedes Benz kufuatia ajali ya barabarani iliyosababisha kifo cha mama na wanawe wanne wakiwemo pacha walio na umri wa miezi 7. Walioshuhudia wanasema kuwa dereva wa gari hili la kibinafsi alikuwa akiendesha kwa kasi kabla ya kugongana ana kwa ana na lori. OCPD wa Gilgil Jamlek Ngaruya amethibitisha mkasa huo akisema kuwa dereva wa gari dogo alikuwa akitoka Nairobi kuelekea Nakuru wakati wa ajali hiyo, huku akiongeza kuwa dereva huyo aliponea kifo na anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya St Joseph mjini Nakuru.
There was a Mercedes Kompressor, a saloon car, driven by one Abani from Gilgil towards Nakuru. He left his lane to overtake. The other side, there was a lorry which was coming from Nakuru direction towards Gilgil, a Mercedes Actros. There was head-on collision.
Visa vya ajali vimeendelea kushuhudiwa katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru, huku wakazi wakiitaka serikali kujenga barabara mbadala ya kutumika na madereva wa matrela na malori ili kupunguza visa vya ajali. Hemini Gilda Mugeni, KTN News.
Naam, pole sana kwa familia kwa msiba uliowafika. Rais William Ruto ametoa changamoto kwa viongozi kuweka kando tofauti zao za kisiasa na badala